Rapa Kendrick Lamar ametangazwa kwamba atatumbuiza katika Super Bowl halftime show. Ametangazwa Jumapili hii na The National Football League NFL pamoja na Apple Music, ambapo anatumbuiza kwa mara ya pili, japo hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kama msanii main act, yani msanii mkuu katika show hiyo, ambapo mara ya kwanza alitumbuiza katika seti ya Dr. Dre, ambapo alikuwa pamoja na Snoop Dogg, Eminem, Mary J. Blige pamoja na 50 Cent. Hii ilikuwa ni Super Bowl halftime show ya mwaka 2022. Kwa hiyo kwa sasa ndo ametangazwa kwamba ata headline katika show hiyo, ambapo huyu ni head of music, mkuu wa muziki anaitwa Seti Dudowsky wa NFL, ambaye amenukuliwa hapa akisema katika taarifa yake kwamba mara kwa mara Kendrick amethibitisha uwezo wake wa kipekee na wa kuunda nyakati ambazo zinagusa, kubadilisha na hatimaye kutikisa msingi wa muziki wa hip hop. Kwa hivyo anaungana na nyota kama Rihanna, Usher, Beyonce, Rolling Stones, Bruce Springsteen pamoja na wengine ambao wamewahi kutumbuiza katika Super Bowl halftime show ambayo itafanyika tarehe 9 mwezi wa pili huko New Orleans, Louisiana mwaka 2025. Hii hapa gari unayoiona ni Range Rover Evoque ambayo ni automatic ya mwaka 2014, inatumia petroli, CC 1990, ina sport rims, ina leather seats, ina low mileage na sunroof. Imetembea kwa kilomita 52,000 peke yake. Gharama yake ni milioni 55. Je, umeipenda gari hii, ndinga hii ya nguvu kabisa? Basi wasiliana na Mtashi Motors kwa namba 0717 712221 au unaweza ukafollow Instagram kwa jina la mtashi_motors.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.